Hafala huko ndo tulivyoumbwa, sahau nyingi ndio tulivyoumbwa, ndo maumbile yetu, lakini tusijiachie basi tujiachie moja kwa moja. Huyo siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe madhambi yetu yote, na pale tunaingia pale kabla ya dhuhuri, ni sunna yake. Ifika pale ya dhuhuri, wataranyuka viongozi watatuelekeza kwamba jamani, leo hapa tusasali sala ya dhuhuri, lakini sala ya dhuhuri hii tutaisali pamoja na alasiri pamoja. Ndio zile sala za safari zinaanza kufanya kazi. Kwa hiyo pale pataadhiniwa, patakimiwa, tutasali ya dhuhuri rakaa mbili, patatolewa salamu, atanyanyuka tena mwenye kukimu atakimu, tutasali alasiri rakaa mbili tena, tutamaliza pale. Hamna sala tena kwa eneo lile, hapasaliwi tena mpaka twende Muzdalifa usiku. Kwa hii itaitwa jamu at-taqdim. Mkiingia katika mambo ya fiqh ya sala mtayakuta katika mambo ya sala za safari na mambo ya hija, inaitwa jamu at-taqdim, kwamba tumeivuta sala la asiri tumekuja kuisali hapa wakati wa dhuhuri. Mkimaliza pale, wa viongozi watanyanyuka na kutoa maelekezo na hotuba za siku ile, maelekezo, fadhila zinapatikana, nini cha kufanya, na inaweza ikawa mkaletewa chakula cha mchana kabla sala ya dhuhuri, inabidi ule. Ukimaliza hapo ni ibada tu, sawa. Na siku hiyo ni sehemu ambayo umefika sehemu tukufu aliyochagua Allah mwenyewe siku hiyo, na eneo tukufu vile vile, na umeambiwa siku hiyo lazima uwepo ndani ya uwanja wa Arafa. Tahadhari, kuna mipaka imewekwa kwamba Arafa inaanza hapa na Arafa imeishia hapa, huku Muzdalifa, huku sijui Mina. Sasa wewe mhujaji ukija ukasimama sawa na mstari huu hapa au msala huu na msala huu, usimeona umeisha msala huu, mimi nikikaa hapa ikiwa upande huu wa Arafa, mimi ninayo Arafa, hija ninayo. Mkija nikakaa hivi, mguu mmoja upande wa Arafa, mmoja uko Muzdalifa, hija haipo, Arafa haipo. Tuko pamoja jamani? Uko uwanja ule ule, kiongozi wako, mahujaji wenzio unawaona, sijui vikundi gani na vikundi gani, wewe tu mguu kuweka huku na kuweka huku, unaambiwa hija imeharibika, Arafa hukuwa hupo, hukuingia ndani ya uwanja wa Arafa, ushaiharibu, mwakani uje uifanye tena. Tuko pamoja? Mbali yale yanokuja huku mitaani kwetu, tukasokotana roho zetu na nafsi zetu, Arafa moja sijui na ukifunga lazima iko kule, na iwaachie wenyewe, wewe chukua lile unalifahamu wewe. Hakuna kubishana katika dini. Utakuja kumtafiri mtu aache kufanya ibada, itakuwa umefanya kazi ya ibilisi. Imani yake iko pale, mwache pale pale aende, usimtafiri manake hivi manake hivi, mnavutana katika dini. Hakuna jambo hilo katika dini. Mnasihiki pole pole akufahamu, akikufahamu atakufuata. Haya hayakuanza leo, yapo toka zamani yapo, na huko nyuma yalikuwa sio makubwa kama sasa hivi. Hivi vyombo vilivyotengenezwa hivi, wazungu wana sababu zao za kuzitengeneza, wana sababu zao. Mzungu akutengenezei jambo likawa lina manufaa katika dini yako, yeye anakutega siku zote akupoteze tu, akuharibie tu. Kwa hiyo kuwa na tahadhari na wewe. Kwa hiyo mambo ya Arafa ndo kama hivyo, uweko ndani ya uwanja wa Arafa pale, pakimaliza kusali watakula watu, naanza kusoma hizo hutuba na maelekezo, na wewe mwenyewe tena utachukua jitihada yako kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua zako zote nzuri zinatakiwa uzisome siku hiyo, bila kusahau wazee wako, baba na mama, usahau watoto wako, mke wako. Maana zimetajwa katika Surati Taghabuni, inatisha zile aya mbili, eh? Mali na watoto, mke na watoto. Kule mbele sitaki kusema sana, lakini ukizipitia pitia unazijua. Kwa hiyo lazima nao waombe dua. Umefika sehemu ndio nzuri, usiwasahau. Nchi yako pia usisahau. Uislamu wenzio duniani, dunia kote wanapata shida za kila namna, waombee, nafasi unayo, na bila kujisahau wewe mwenyewe, kutaka kheri za hapa duniani na nyingi ziwe za akhera, sababu hapa tunapita tuondoke na kitu, tunaondoka na sanda tu, tunaondoka na sanda tu. Jitihada zako zote hizo unazofanya, hatukuondoshi na dirisha wala mlango wala nyumba wala bati. Hiyo gari inakubeba mwisho pale, watu wanakubeba kupeleka kwenye shimo, haisogei hata kaburini. Zaidi uombe akhira, kwa sababu ndio maisha yetu ya milele kule ya kudumu.
Akhera. Kwa hiyo usipoteze fursa wakati utakapoko Arafa. Kama kuna mtu umezoea kuzungumza zungumza naye, siku hebu mkimbie, ambia shekhe, maliza yako niachie na mimi. Na ikiwezekana kumuomba Allah kwa ikhlasi hasa na chozi likakutoka, inakuwa aula zaidi. Jihudhurishe sasa katika nafsi yako, kumbuka yale makosa ambayo umemkosea Allah, yuta muombe msamaha, inna Allaha ghafurur rahim, anaweza kukusamehe moja kwa moja, na ndio siku yenyewe kusamehewa. Kwa hiyo pale tutakaa mpaka itafika magharibi, bado kuondoka tena. Usije ukaleta kompleni na darasa zako za huku, sema jamani, magharibi wakati wake mfupi bwana wewe. Ndiyo, lakini hatusali hapa, tunakwenda kusali Muzdalifa. Sio magharibi itakuishaisha hapa. Sasa hivi tuna ugomvi misikitini, wakishakuadhiniwa magharibi, kama siku mwezi wa Ramadhani watu wataja kwanza kuitafuna tende vizuri, jamaa na kimu muda muda, ndiyo shekhi wangu, muda tena nakupigia na kipande cha aya, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ndiyo shekhe, hii wala haifutiki, itabaki mpaka kiyama. Sawa sawa uliposema, lakini si kwa hapa. Hapa Mtume kasema hapa hapa tusaliwe hapa, tunasali wapi? Tukifika Muzdalifa. Na unaweza kuondoka pale kwa uwezo wa Allah na hikma zake, ukafika kule saa 7 usiku au saa 8. Mesha sali sala ya magharibi inaisha juu ya keri ya gari saa 9 na dakika 20 na ngapi sijui, ukatoshapotea na basi letu. Ndani ya gari walikuwa vigogo, almarhum Sheikh Habib Alikombo alikuwemo, sijui na Sheikh nani, sijui Rashid Makasha, sijui kama alikuwemo, sijui kama yuko Mungu rahamu, na masheikh wengine wadogo wadogo. Misali juu kwa kukakitaka kumenyosha miguu, unatayama kwa upepo, maadha mchanga hupati, muda unapotea, shafika saa 9 8 na kuelekea saa 10. Ndio tunasali sala magharibi kwa kukakitaka juu, hatujui kibla wala nani wapi, ikabidi tusali hivyo hivyo. Kwa hiyo mambo kama haya yanatoka, na unatakiwa ujitayarishe vile vile, na ule ubishi mwingi upungue. Kwa kwenda kusali, utasali wapi ukifika Muzdalifa? Inategemea basi litakalo kuchukua na kufika kule. Ukifika kule unajikusanya watu wote, kike kiume. Kule hakuna mahema, kuna vyoo na uwanja. Kwa hiyo vile vyoo wanaume watakwenda kwenye vyoo vyao, watatia udhu, wakirudi tutatandika mabusati yetu yale madogo madogo tunaopewa, hajmeti zile, tutasali kwa jamaa. Sala ile ya jamaa itasaliwa kama tunavyosali vile Arafa, na taadhiniwa, watakimiwa, tutasali sala magharibi raka 3 kama kawaida. Itoa salamu, atanyanyuka tena, atakimu, tusali sala isha raka 2 kama kawaida. Kimaliza tutoa salamu pale, kama kuna maelekezo kidogo mtaelekezana. Una chochote chakula utakula. Kuna viongozi wengine huwa wanatuchukulia mapema, si wengine tunaletewa kule kule, si wengine hupati chochote kama hujaweka akiba mwenyewe. Tena usije kwenda viongozi, maana naye kiongozi naye yuko hapo hapo, unaona na uso kwa macho. Ukipata chupa ya maji shukuru, ukipata apple shukuru, ukipata mkate mkavu shukuru, tende umepata shukuru, ukiletewa chakula shukuru. Sote pale kuna kwa wageni, sio kwetu, si hasa tumetupeleka pale ni ibada. Kwa hiyo pale tutamaliza, utaelekezwa tu bana, uzuri kuokota mawe, vijiwe kwa ajili ya mwezi 10 kwenda kupiga jamarati. Kwa utaokota vijiwe kwa hesabu ambazo idadi inakuwepo, inategemea kile kikundi. Aidha utaokota vijiwe 49 sawa kwa siku 2, au vijiwe 70 kwa siku 3. Watakufahamisha huko mbele ukifika. Unavitia kwenye vichupa kidogo hivi, ukubwa wake viwe kama harage au kwa ubuyu, inatosha. Kuna watu wanachukua mandonga, sasa utafikia nitakwenda kuvunja huo ukuta. Mara sijui wenzao usipate, wakija mara pili. Unavichukua vile katika vichupa. Wanasema baadhi ya wanazuoni kwamba ukivitoharisha kwa maji, ukatia maji afu kamwaga alafu kaacha kakauka, si vibaya, kwa sababu hiyo kimepitiwa na najisi ya namna gani. Lakini ni kujitia hofu katika mambo ya fiqh. Najisi kavu haina mushkila, au sio? Najisi kavu haina mushkila, najisi iwe na maji maji. Sasa maana sio, ukishamuona hivyo wewe usimbishie sana. Unaweza mkaja mkafungua darasa wakati sipo pahali pake, wanafunzi msipate. Mkubalie, mtulize kitu kidogo kwa hikma, mwambie inakubalika hivi, akikubali sawa, hakukubali mwache akoshe, wala hapa kuna madhara. Sawa. Kwa hiyo pale tutalala Muzdalifa, uwanja huu hakuna hata zulia, unalala jiwe linakuganda, unachomoa, unaondosha ondosha, unatia, na usingizi unakuja tena mtamu, maana machofu yale ya siku nzima na nyuma huko ulipotoka, unapata usingizi vizuri, unakoroma sasa, Na alfajiri lazima muamshane, watu wahi basi juhudi, vyoo vinakuwa kidogo, watu foleni. Kimaliza pale mnakuja zenu mnaswali alfajiri kabisa, kike kiume kwa jamaa, wanawake wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele. Tunasali pale, tukimaliza haya mchaka mchaka, sasa kurudi Mina. Kutoka mwezi 9 usiku umelala Muzdalifa, kuamkia mwezi 10 alfajiri. Alfajiri tutoke hapo tuvuke katika ile bonde ambalo aliangamizwa Abraha, wanasema kabla jua kuchomoza. Kwa hapo tunakuwa na harakati harakati tuwahi kulivuka, lakini sisi mara nyingi huwa tunakwenda kukaa karibu na mpaka ili kuepusha hayo matatizo. Sije katokelea hitilafu mtu akaja kawahi tena hakufaki kufika kule, wenzio wamempotea nini, akakaa sehemu ile mpaka jua likachomoza, ikawa tena mambo ya huku tena mashehe wakikufafanulia mara sijui itabidi kafara kichinjo nini. Kwa tunapaka karibu na mpaka. Tukimaliza kusalia alfajiri, kuchapa mguu pale mara moja, tushaingia Muzdalifa. Pale pana makundi karibu matatu, na huwa mara nyingi viongozi huwa tunakaa pale pale Muzdalifa usiku, tunapanga kundi la kwanza la kuchukua watu kuwapeleka Mina, watu wazima, wagonjwa na vizee. Ikiwa kuna basi watapanda basi, hamna wheelchair zile alikuwa hawezi kutembea atapakiwa mpaka Mina. Hawa wataondoka kabla kufika alfajiri. Baada ya mwezi usiku kuingia kizani tu waonekana ule mwezi ule, siku ya mwezi 9 kwenda mwezi 10, ikifika saa 8, 8, 8 na robo na nusu unaingia ndani kuone pale, unaruhusiwa kutoka, unakuja zako Mina, unawaweka wale, alafu wewe unachukua vitu vijiwe vyako na kwenda zako Jamarati kwenda kupiga tena sala alfajiri. Kama utaisalia pale Mina, utaisalia katikati, au utakwenda kusali huko huko Jamarati, hakuna mushkila wote. Na wale watu wazima utawacha pale, utawachukulia mawe yao utaenda kuwapigia, kwa sababu wao hawataweza kwenda pahali karibu kilomita 4. Sawa, kilomita 4 unakwenda, kilomita 4 unarudi, karibu kilomita 8, maili karibu hizo 5 sijui kwa 6 sijui mahesabu ndio mnajua wenyewe. Sawa. Kwa hiyo kundi la kwanza litapeleka wagonjwa na vizee. Kundi la pili litatoka pale na watu, tutafika Mina. Kufika Mina tutaweka mikoba yetu na mizigo yetu pale pale, tutoka tangazo, haya wajitayarishe watu kwenda Jamarati. Litakuja kundi pale, kike kiume, aliyekuwa hawezi anaambiwa pale pale, bwana hebu pumzika. Akifanya ukaidi mwachie, njiani atalia mwenyewe, atasubiri. Utamnyang'anya vijiwe vyake, tumeenda kukupigia, tusubiri kwa upande wa kule kama utaweza, alafu tutakurudisha. Lakini kwa sasa hivi sikurudisha, maana ukaidi wako mwenyewe. Mbali kutembea kwa miguu, hujazoea kutembea kwa miguu, lazima utapata tabu. Utatafuta mbinu nyingine yote ya kumrudisha au kumtuliza. Utamwambia viongozi, bwana tutaukaidi, ataelezwa, hakutaka hiari yako. Kwa hiyo unakwenda unampigia mawe, na nyewe mwenyewe nyote mnakwenda mtapiga mawe kule. Mkifika kule, ile kundi hili na kundi jingine la mwisho ambalo linapangwa kabisa mapema, wachukua vijana na watu waliokuwa madhubuti pamoja na kina dada, kuwahi kupiga jamarati, alafu kwenda Maka kwenda kufanya tawafu al-ifadha ambayo ni nguzo katika nguzo ya tatu. Sawa, nguzo ya tatu ya hija, tawafu al-ifadha, ile mizunguko 7, ili wao yasije katokezea ya kutokezea, ikabidi ile ibada ya hija iwe ngumu kwa wao. Ndio maana kwa wanawahi ile mwezi 10 wanaongozwa na kiongozi kwenda kule kufanya tawafu al-ifadha. Kwa sote tutatoka pale kundi la aina mbili Mina, na kwanza zetu mpaka Jamarati. Fika guzo la kwanza tunaliacha mwezi 10, inaitwa Jamratu Sughra. Alafu unalipita guzo la pili inaitwa Jamratu Wusta, la katikati tunaliacha, tunakwenda Jamratul Kubra. Hilo siku hiyo mwezi 10 ndio litapigwa mawe, litapokolewa vijiwe. Tutakwenda pale, viongozi wataelekeza tukae upande gani, kibla tukielekeze vipi Maka, ndio wewe upopoe, na ukipopoa unasema vipi. Taanza na bismillahi Allahu akbar, jiwe la kwanza, alafu libakia zote Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Umemchukulia mtu utamtaja jina lake na babake na babu yake kama utaweza, alafu utasema an fulani bin fulani, napiga bismillah na kupiga mawe. Ni nyepesi tu, haina tabu. Na mkija kwenye semina zetu mtafahamishwa kwa vizuri kabisa. Mtapiga mawe pale, ukimaliza mtaondoka kwenda kuomba dua sehemu, na japo hamruhusiwi, mtaomba hivyo hivyo, mnasogea sogea, mnajikusanya mpaka mshakutimia.